Na mshahara hii mshahara ndio yenye inavujwa hapa kwa kaunti, kisha baadaye inakuwa ni huo Mwaura. No, kabla waoneshe Mwaura kidole, hatumtetei kwa sababu tena ni mkora, hatumtetei. Jambo la kwanza tunasema kwanza, Susan aseme hizo pesa ziko wapi?
Kitambo wakati wali tulikuwa tunaenda hapo tunalipa kadi 100. Kutoka mama aingie tunalipa kadi 100 ngapi? Na mimi ni mshahidi, nililipa kadi 200. SHA haifanyi kazi. Alisema shule ameintroduce uji ati watoto wetu wanapewa. Hakuna uji watoto wetu wanapewa bure, lazima ulipe, na usipolipa 100 mtoto wako anakaa hivyo. Kwa hivyo so far so good, sijaona kazi yenye mama amefanya.
Flamingo Estate na Flamingo Ward. Na jambo ambalo linanichukiza sana na zaidi ni kuhusu mambo ya kaunti. Hii kaunti yetu nilisema hapo mwanzo ni ya cartels, na ni kweli kabisa imeonekana ni cartels. Hii wiki ambayo imeisha nyuma hapa, wenyewe kwa wenyewe wameanza kukulana. Mmoja akaandika na akaposta akasema, Mwaura ambaye ni county secretary amepora, amevuja pesa ya county. Na ni wenyewe kwa wenyewe, si ati ni wapinzani, wenyewe kwa wenyewe.
Toboa, toboa, toboa.
Sasa mimi nikashindwa. Wakabura alipost. Mimi nikashindwa. Sasa kama wameanza kukulana wenyewe kwa wenyewe, hiyo ndio ambayo vita ambayo tunaita vita ya mafisi. Wakati wanararuana unakaa kando unaona. Sasa mimi najiuliza, huyu county secretary kuna pesa gani atachukua pasipo bosi wake kujua? Inawezekana bunge?
Haiwezekani.
Ati yeye tu, yeye mtu wa kawaida, yeye ni county secretary, ati anavuja pesa bila governor kujua, ambaye ni Madam Susan.
Umesikia kwao.
Sasa jambo lingine ni hili. Wafanyikazi wa kaunti hawana mishahara kwa miezi 3-4. Je, hiyo mishahara inaenda wapi? Wapi pesa za wafanyikazi wa kaunti ambao ndio tunategemea hapa? Kuna watu ambao wameandikwa vibarua. Sasa kazi yao imekuwa ni kukopa mboga hapa, kukosana na wamama wa mboga. Wengine wameandikwa permanent, hata kupeleka shule watoto imekuwa ngumu. Na mshahara hii mshahara ndio yenye inavujwa hapa kwa kaunti, kisha baadaye inakuwa ni huo Mwaura. No, kabla waoneshe Mwaura kidole, hatumtetei kwa sababu tena ni mkora, hatumtetei. Jambo la kwanza tunasema kwanza, Susan aseme hizo pesa ziko wapi. Hii kaunti imekuwa cartels, wamekuwa wengi, hao ndio wanaiba. Na Madam Keroche wakati anapotambua, kwa sababu kazi yake ni oversight, yeye ndiye anatuletea pesa mashinani. Wakati anatambua ukweli, kuna watu, baadhi ya watu wanaungana na wanaanza kumpiga. Saizi county assembly yote wako against Mama Keroche. Sababu gani wako against yeye? Wamekuwa bribed. Wamekuwa bribed, wamehongwa wapige huyu mama ambaye anasema ukweli. Huyu mama anajua ukweli, zile pesa ambazo zimeingia Nakuru. Mbona akaonyeshwa kidole? Alafu unakuta sisi watu wa kawaida wengine tumeingizwa kasumba ya kusema kwamba yule Mama Keroche ni mlevi. Ulevi ni kusema nini? Na hao wenye wanasema ni walevi, wengine ni mailuminati, ni walevi, wanakaa huko 7D huko, wanakunywa pombe kila siku huko na pesa zetu. Mama Keroche sio mlevi. Hiyo ni kazi yake, ameandika watu. Na hata kabla aingie kukuwa senator, yeye ni manager. Ameonyeshana kwamba yeye kama anaweza simamisha kiwanda ambayo inajulikana Afrika mzima na dunia mzima, ni kumaanisha yeye ni manager. She is not a politician kama Susan. Susan anafanya kazi gani? Nani anajua biashara ya Susan hapa? Hakuna. She's a politician. Kamkonuman. Hakuna chochote anaweza tusaidia nayo. Sisi tunajua Madam Keroche tu ndiye anaweza simamisha hii kaunti vizuri, kwa sababu yeye kwanza, yeye mwenyewe ni mtu ako na heshima zake, ako na familia yake, umri yake yenyewe inamruhusu kukuwa yeye ndio mama yetu sisi wote hapa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Susan ni one term. Sema Susan one term. Susan one term. One term, one term, one term, one term, one term, one term. Asante sana.
Haya, bunge.
Bunge la Mwananchi power. Bunge la Mwananchi power. Tunasema hapa ni one term. Mimi niko hapa, naitwa Mary Wairimu Wangoi, na nikiwa mama nimekuja kukemea mama kwa sababu gavana wetu Susan Kihika for the past 3 years hakuna kitu amefanya kwa hii kaunti yetu. Jambo la kwanza, pale sokoni, nimeuza sokoni miaka mingi sana. Wakati wali tulikuwa tunatandika nje na hatukukuwa tunakimbishwa na kanso. Lakini saizi mama tu akishika nyanya zake hivi anakimbishwa na kanjo, ananyang'anywa Na pengine huo mama alikuwa amekopa pesa auze alipe jioni. Jambo lingine, mama yetu anashinda akisema ati alituletea Mama Pima. Kwani wakati alikuja akatuambia tuchague Mama Pima, hakukuwa anajua Keroche ni Mama Pima? Keroche hata kama ni Mama Pima, kuna watu ambao wameathirika Naivasha kwa sababu ya floods, zimeflood mpaka ndani ya nyumba zao. Na mtu wa kwanza kufika pale alikuwa Keroche, kwenda kuwapatia pole. Na akaongea akasema ya kwamba kuna kuwaga na funds ambazo ni za kuweza kukimu majanga yakitupata, of which governor wetu hajafika pale. Kuna disaster management funds hajaenda hapo. Jana hapa Gilgil Kikopey Elementaita kulifanyika accident, watu walipaswa watu 13. Mtu wa kwanza kufika hapo alikuwa Tabitha, kwa sababu ako na roho ya utu. Lakini mama amezungukwa na watu ambao hawataki kumuona akienda mahali. Hao ndio watu ambao wanamuita, wanamshika mkono, wanamuonyesha twende hapa, twende pale. Nyumba hizi zetu za Flamingo, alisema alipokuja pale Kaloleni alituongelesha na akasema ya kwamba akiingia katika uongozi atatupatia hizi nyumba. Mbona hatujapewa? Ama Lewis umepewa? Jimmy wewe umepewa nyumba?
Hakuna, hakuna.
Hatujapewa nyumba.
Hata wanapanga kuja kutubomolea.
Nilisikia juzi anaitana public participation pale, anasema kazi ambayo amefanya. Sha pale Media ifanyi kazi. Kwa sasa ukienda Medi, kitambo wakati wali tulikuwa tunaenda hapo tunalipa kadi 100. Kutoka mama aingie tunalipa kadi 100 ngapi? Na mimi ni mshahidi, nililipa kadi 200. Sha haifanyi kazi. Alisema shule ameintroduce uji ati watoto wetu wanapewa. Hakuna uji watoto wetu wanapewa bure, lazima ulipe, na usipolipa 100 mtoto wako anakaa hivyo. Kwa hivyo so far so good, sijaona kazi yenye mama amefanya. Kama again, alipokuja pale Kaloleni alisema ya kwamba hawa vijana wetu ambao wanateremkaga pale chini kutuma ujumbe atawashughulikia awapatie kazi.
Mama ni nyumbani.
Si furaha ya mama kuamka asubuhi anaona mtoto wake akienda pale. Hakuna mama mwenye angependa kuona mtoto wake akiwa kazi. Yeye alihakikishia watoto atawape kazi. And those gentlemen, they are very learned. Mtu ambaye anakuelekeza hadi unatoa pesa, huyo si ni mtu ambaye amesoma? Kwani hii kaunti yetu haina makazi ambayo angepatia hao watoto? Saizi ndio tunamuona mara public. Kwani public participation tunaenda mara ngapi? Niliona tumeenda public participation Mene. Juzi tena amesema ni public participation. Na wale ambao wanasema ati Tabitha hakuna kazi amefanya, let me tell you, hakuna kazi ambayo senator anafanya anafaa kukufanyia. Yeye kazi yake ni oversight. Kwa hivyo mimi saizi hata Keroche akisimama aseme anataka kiti cha governor, yangu nitampa.
Tunampa. Tunampa na roho safi Keroche.
Kwa sababu mimi natambuaga mtu mwenye anakuja kukusaidia wakati ambao uko na shida.
Keroche.
Wale watu wako na shida ya maji bwana, wamehama, wengine wako na watoto wanaenda kuishi kwa wenyewe, lakini alisimama nao.
Susan Hope.
Juzi kumetokea matanga, alisema ya kwamba Bonde ndio imekuwa ya kwanza kufanya CS. CS ambayo ilifanywa Bonde, huyo mtu alifariki. Ukweli uongo?
Kweli.
Alikufa pale kwa matanga, hakuonekana, lakini Keroche alituma rambirambi zake, huyo msichana akaenda kuzikwa. Kwa hivyo huyo ndio mtu ambaye tunataka.
Mama ni Keroche.
Sisi hatutambui Governor Susan, tunamwambia ni one term. Ambao wanamwambia ni two term, maybe kuna kazi amewafanyia, hebu tusikie.
Wanashiba.